Hayo nadhani umeyasikia vizuri.
Na mimi sikuwepo.
Ni au kuwepo eh? Ni kweli Yanga mlitupa bomu Montreal?
Hapana. Hayo ni maneno ya uongo. Hayo ni maneno ya uongo kabisa. Jana tumecheza na bonge la timu. Tena timu ambayo iko kimataifa. Jana tumecheza na bonge la timu, tena mabingwa wa kimataifa ndio tumecheza nao sisi leo.
Ndio. Na hat-trick ya Mayele manake hakuifunga timu mbovu.
Hat-trick ya Mayele haijakosea, ndio maana tuna sasa hivi hata ukitembea katika mitandao ya kijamii Mayele ni kama Haaland. Na Mayele angecheza mechi ya leo, Mayele brother angechukua mipira mitatu. Kama light Mayele leo ndio angekuwepo, tungemweka tu pale mbele, au Yanga ndio ingecheza na hii timu. Hii timu ni bora icheze hata si nikwambia na Kinondoni, Ndondo, hizi timu za Ndondo Ndondo. At least ingekuwa size yake, lakini kwa Simba tuseme leo sasa wenyewe ndio wamepiga bomu mochwari.
Wewe uliocheza nao kwanza lazima
Eh bwana, usiniambie mzee.
Kwanza hii timu iliposhuka airport ilipoteza mabegi. Sawa, imepoteza. Golikipa kacheza gloves amepewa hapo na refa akapelekewa pale, sawa. Kwa hiyo Simba yani sijilinganisha na timu kubwa. Yanga ni timu kubwa, haifananishwi. Yani huwezi kuitolea mfano kwenye hii nchi.
Unataka kuniambia katika klabu ya Simba hakuna mtu kama Fiston Mayele?
kubwa kweli, maana mna magorofa.
Sio katika klabu ya Simba, sema katika bara, yani Afrika Mashariki na Kati. Ukisema katika timu ya Simba uongo. Sasa Simba nani anafunga na nani asiofunga? Mtu yoyote anaweza akafunga, lakini Yanga kuna wachezaji special, ndio maana kukawa na striker.
Tegemea Mayele tu pale.
Ndio.
Mayele ni mchezaji wa kimataifa Afrika Mashariki na Kati. Sawa. Kwa hiyo uelewe tu.
Wewe ni kama mshabiki, lakini leo umemwona Moses Phiri akifanya mambo yake pale uwanjani. Ukiachana na ushabiki, Phiri ni mchezaji wa aina gani kwa upande wako?
Kwa striker kama Phiri, najua Simba sio mbovu kwa ujumla, ni mbovu kwa matabaka tabaka. Kuna sehemu nzuri, ni sawa na shamba, unaweza ukalima ukakuta hapa mazao hayaoti, hapa yanaota. Kwa Phiri kama